Ile barabara ya Gikuyare kuelekea Muminji kwenda Kirie kufika Ishiara, pia Your Excellency, hawa wazee wanaomba uone kama hiyo barabara itawekwa lami mwaka huu. Na kwa hiyo maneno yote, hao wazee wameamua ya kwamba watakaa ndani ya serikali ya William Samoei Ruto na naibu wake Profesa Kithure Kindiki.
Younger brother Ruku, hiyo bendera ni heshima, uichukulie maanani na uheshimu hiyo bendera. Sio kitambaa, hiyo bendera sio kitambaa, hiyo ndio iko na heshima ya taifa, utaifa wetu kama nchi, like an independent country is represented by a symbol called the flag. Haiwezekani ati wewe yule yule ambaye umebahatika, Mungu amekupatia bahati, rais amekubahatisha, wazee wamekubariki, alafu wewe ndio unakuja kuchochea wananchi hapa na ile mambo bado kutendeka, badala ya urudi Nairobi usukume rais na deputy rais na cabinet ministers wenzako ifanyike, unakuja kuchochea wananchi hapa na kuleta chuki na kuleta uchochezi na kulalamika kama mwananchi wa kawaida. We sit with you in cabinet. That is the highest decision making body of the country. Na chairman ni rais na mtu yake ya mkono ni mimi. Yeah. So you cannot be a minister na badala usaidie wananchi kuelewa program ya serikali imefika wapi na ile imekwama, usaidie wananchi hiyo kitu ipatikane, unakuja hapa kulia, kuchochea na kulalamika. It is not possible. Ukitaka kulalamika, out. Kama umeshindwa kutetea watu, out.
Nilikuwa nafikiria hii kiti ni yangu ya Ruku, nimeambiwa pana, hii kiti ni ya jamii ya Wambeere na jamii ya Embu County. Na mimi nimetii kabisa na nimesema niko hapo na nitahudumia Kenya mzima nikizingatia sheria na wajibu ya sheria ya Kenya. Kwa hivyo wako na shukrani mingi. Ukiona rais, unajua lazima muongee na rais wa Kenya, umwambie ya kwamba wazee wa Mbeere, naongea kwa niaba yao, wako na furaha na wamesema asanti na ni shukrani mingi sana ya kwamba alionelea na mlikaa na yeye na mkaonelea kwamba bendera ya nchi ya Kenya iwe katika hii jamii ya Wambeere. Pia Your Excellency, wamesema ya kwamba wao wanajua ya kwamba they are few in terms of numbers. I think according to 2019 census, Mbeere as a community we have about 269,000 people. Kwa hivyo ni heshima kubwa kwa serikali na kwa rais kuonelea kwamba even the minorities in the Republic of Kenya are represented within the face of Kenya, are represented in government. Pia wazee wamekaa na wakasema ya kwamba kwa hiyo maneno ambao kwa hayo ambao wamefanyiwa na serikali kupewa bendera na pia zile project ambazo zinaendelea katika community ya Mbeere ama hapa kwetu Embu County, kuna project ya Kanyombora, Kamumu, Soko, Kagere Road ambao the contractor is on site, anafanya kazi. Wanasema ni asanti mingi sana kwa serikali kwa kuhakikisha kwamba hiyo barabara inawekwa lami. Wanasema pia ni asanti kwamba pale Kanyombora kuna irrigation project ambayo inaendelea. Irrigation project ya Kanyombora ya 280 million. Wanasema ni asante.
Hapa Ndawa, hapa tuko kuna project ingine ya irrigation pia ya 108, 150 million ambayo ni ya irrigation, inaitwa Kamata Irrigation Project. Wanasema ni asanti mingi sana kwa serikali. Pia wanasema ni asanti kwa projects za stima zile ambazo zinaendelea. Kuna moja imemalizika iko huko Sheria, watu wako na stima huko Sheria. Ingine Shiandia watu wako na stima. Ingine huko Karerema stima iko. Ingine huko Kanyaga stima iko. Also there are two others which are ongoing at the moment. Huko Kamashu inaendelea, huko Ndutole inaendelea, and we have other 20 ambazo serikali ya Mheshimiwa Rais William Ruto imepanga na hiyo mpango inatimizwa this month moving forward. Kwa hivyo wanasema asante mingi sana kwa project zote zile ambazo serikali inaendeleza. Pia wamesema, Your Excellency, ya kwamba wanajua kuna barabara ambayo imewasumbua, na mimi nimewahakikishia kwamba wakati nimeingia pale kwa cabinet, I have been assured ya kwamba ile barabara ya Gikuyare kuelekea Mumenje kwenda Kirie kufika Ishiara, pia Your Excellency, hawa wazee wanaomba uone kama hiyo barabara itawekwa rami mwaka huu. Na kwa hiyo maneno yote, hao wazee wameamua ya kwamba watakaa ndani ya serikali ya William Samoei Ruto na naibu wake Profesa Kithure Kindiki.
The government of Kenya must reflect the face of Kenya and the diversity of the people and cultures of Kenya. Katiba ndio imesema hivyo. Kwa hivyo wakati rais anaunda serikali, anaangalia pande ile, anatoa waziri pale. Anaangalia pande ingine ya Kenya, anatoa waziri, anatoa PS, anatoa mtu mwingine mkubwa. Ndio jamii zote za Kenya ziwe zimewakilishwa. Kule mtu anapata hiyo nafasi ya kubeba hiyo bendera, sio ati yeye ni mtu special, sio ati yeye ni mjanja ama ni mwerevu ama yeye ndio hodari peke yake. Kuna watu wengi hata hodari kuliko yeye, lakini Mungu amemjalia. Rais pia amemfanyia heshima, na hiyo heshima sio ya huyo mtu binafsi. Wenye kufanyiwa heshima ni jamii na eneo na watu wa sehemu ile, kwa sababu tungetaka mawaziri na pia PSs na maofisa wakuu serikalini wawe wanaonyesha uso wa jamii zote za Kenya. So Mheshimiwa Ruku akipewa bendera, kwa sababu hii tulikuwa na matatizo kidogo, tukasema inapeanwa kwa sababu tuko na matatizo kidogo pale Embu, lakini kwa sababu bendera sio ya mtu binafsi, wacha tutafute mtu mwingine kwa niaba ya jamii ya Mbeere na kwa niaba ya kaunti ya Embu, kwa sababu hakuna waziri mwingine anatoka kaunti hii ya Embu. So my younger brother Ruku, hiyo bendera ni heshima, uichukulie maanani na uheshimu hiyo bendera. Sio kitambaa, hiyo bendera sio kitambaa, hiyo ndio iko na heshima ya taifa, utaifa wetu kama nchi, like an independent country is represented by a symbol called the flag. Si namna hiyo? So uheshimu bendera, utetee serikali, na pia vile vile ueleze wananchi yale serikali inafanya, na ile bado haijafanyika usukume. That's why you are in government, usukume mpaka ifanyike. Huwezi kuwa wewe rais na hao wazee wamekubariki, kwa sababu kabla rais akuteue lazima aangalie na asikize, na ako na system ya kusikiza, ajue kama uko na heshima nyumbani. Hao wazee wamekuheshimu, rais amekufanyia heshima, umepewa bendera. Hii county bendera ni wewe tu unapeperusha.
Haiwezekani ati wewe yule yule ambaye umebahatika, Mungu amekupatia bahati, rais amekubahatisha, wazee wamekubariki, alafu wewe ndio unakuja kuchochea wananchi hapa na ile mambo bado kutendeka, badala ya urudi Nairobi usukume rais na deputy rais na cabinet ministers wenzako ifanyike, unakuja kuchochea wananchi hapa na kuleta chuki na kuleta uchochezi na kulalamika kama mwananchi wa kawaida. Your business first, you must tell the people what has been done. Number two, ile imekwama. Hiyo mambo unaniambia hapa. Sasa wewe sio mbunge tena. Wewe ni waziri. Hiyo mambo umeniambia tunaenda kusukuma na wewe. Wewe sio mbunge wa kusema ho serikali hiyo, serikali ni wewe. Kwani serikali ni nani tena? Yeah. We sit with you in cabinet. That is the highest decision making body of the country. Na chairman ni rais. Na mtu yake ya mkono ni mimi. Yeah. So you cannot be a minister na badala usaidie wananchi kuelewa program ya serikali imefika wapi na ile imekwama, usaidie wananchi hiyo kitu ipatikane, unakuja hapa kulia, kuchochea na kulalamika. It is not possible. Ukitaka kulalamika, out. Kama umeshindwa kutetea watu, out. Kama unataka kutetea watu ya mbele wapate maendeleo, in. Kana ne ata andu atu neguo kana teguo? Yes, you cannot be in government and then you are speaking like the opposition. Mimi sasa ni miezi 6 nimekuwa deputy president. Umesikia nikilalamika hata siku moja? You cannot complain. You must work hard to make sure that what is not being done is being done because it is your responsibility. Si namna hiyo? Ile barabara inakwama, unaenda, unasukuma, budget inapatikana, una remind rais hapo, anaita minister wa treasury, tunaweka kwa budget, inatengenezwa. Kijiji ambaye iko na stima, wajumbe wanakueleza, unaongea na watu ya stima, unaita waziri, unaita PS, inanyoroka. That is the work of us who are in government. Kuna wengine walikuwa wanasema ati huyu deputy president hatusikii akipingana na rais. Oh, ni mtu ya kusema yes. Mimi nauliza, hujui job description ya deputy president? Ni kusaidia rais kazi, ni kusema yes. Yes. Ule hataki kusema yes atoke. Aende apinge akiwa nje. Kazi ya kupiga rais ni ya upinzani. Ndio unaona wale wanapiga wakiwa nje, we have no problem with them. That is their work. But you cannot be in government na unapiga ukiwa ndani. Si namna hiyo? Yeah. So sisi ni watu ya kusema yes. Kama ile ilisemwa na Moi, aliambia Kenyatta senior yes. Akapita akaendelea. Ule mzee wetu tulikuwa tunapenda anaitwa Mwai Kibaki alikuwa hapo. Watu wengi walikuwa wanamuita sijui Kiguoya, sijui General Kiguoya. Watu wengine wanajiona ni hodari, ni jamba. Ni jamba. Ako hapo anaitwa General Kiguoya, sijui nini. Alikuwa vice president wa Moi miaka 10. Alikuwa saa ingine anadharauliwa. Kuna hata wakati alitolewa vice president akakuwa waziri wa afya, akaendelea baadaye. Yeah. Uhuru Kenyatta, kuna watu walienda wakamchochea. 2002 wakati Uhuru ameshindwa na Kibaki, akakuwa leader of opposition. 205 ikakuja. Uhuru alikuwa anapinga Kibaki kwa ile referendum ya 205. Wazee wa Gema wakiwemo wazee wa hapa wa Ngome na Nyangi Ndierere na Kiama Kiama na Njuri Ncheke wakaita Uhuru wakamwambia, my friend, kama unataka kuongoza Kenya, wachana na upinzani, you must say yes sir to Mzee Kibaki. Wakati tunaenda uchaguzi wa 207, Uhuru ambaye alikuwa leader of opposition alisimama nyuma ya Kibaki akasema yes sir. Si mnajua nini ilitokea? Huyu Ruto the same. Alikuwa anasema mkubwa yangu Uhuru Kenyatta, si mkubwa yangu Uhuru Kenyatta, leo ni rais. So kuna watu wengine hapa wanatufunza siasa. Ati ukuwe deputy president alafu unapigana na rais. Ukuwe minister unapigana na rais. It's not possible. Ukitaka kupiga rais enda kwa upinzani tumenyane ukiwa huko. Wewe Ruku umesikia?